Tukiwa tunaingia kwenye busati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo ada, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni, tuna nipe nikupe na Munene na tuna shairi. Bila shaka shairi la leo hata tayari najua mahali ulipo unajua linahusu nini. Lakini kwanza hebu tusikize mitaani walisemaje.
Sena ni kitu gani?
Labda utajiri.
Kama kuwa pamoja hivi.
Urafiki tena ule urafiki wa chanda na pete.
Sena sina idea.
Kind of fungicide.
Hiyo ni kama sijui.
Usena ni urafiki.
Usena ni jina ambalo linatokana na jina ngumu.
Sisi sio Waswahili.
Kutengeneza urafiki mtu mmoja kwa mwingine.
Sena si hata sijaisikia kwa Kiswahili.
Usena wa Salim na Abdi ni wa miaka mingi.
Yaani usena kama unatengeza urafiki.
Hiyo ni lugha ya Kimijikenda.
Kwa Masai yani inasema ukitaka ekiunikisaidia.
Itabidi nimeenda shuleni tena bro.
Usena ni kama kusengenyana bana.
Watu wanakaa mahali pamoja ndio usena.
Wewe ni rafiki yangu, wewe ni msena wangu.
Watu wako vizuri.
Hiyo najua imetoka pwani. Hayo majibu ambayo yamekuwa sahihi yametoka pwani. Munene, tuanze na wewe. Usena ni nini?
Nitakupa usena mara tatu. Hali nitamwachia Bakari kifaa. Kwanza, kama alivyosema huyo mwisho, urafiki, friendship. Usena ni urafiki wa dhati. Pili, unakumbuka siku za Sossion akiwa Kenya National Union of Teachers. Mguse mwalimu, walimu wote wanagoma. Huo comradeship ambao ni kitu ambacho kinatuunganisha sisi, na sio hao peke yake. Juzi umepata mahakama na mawakili wanaguzwa LSK na pia kuna shule moja wazazi wakakwenda wakamtimua mwalimu mkuu na walimu. Halmashauri ya kuajiri walimu TSC ikawatoa wote, kwa sababu jisomesheeni watoto wenu. Huo ni usena. Tatu, kwa Kiingereza kuna neno linaloitwa confidence. Kuna mtu anamuona Mashirima, sema ha, huyu ni mtongoze kwa kumpiga fimbo azimie, ndio akiamka nimpate nyumbani, ama nitamwambia na maneno yapi? Nasema kwa nini? Mimi na udogo wangu hata nikubaliaje? So wewe bado uko na dukuduku na uwezo wako, dukuduku za kutoweza kutekeleza kitu. Kuna mtu anakuja anasema au Bakari, niwezi kwa mashairi. Huyo ni mtu ambaye ana usena, anakwambia mwambie atunge nami nitunge, tupelekane.
Si ujasiri huo?
Ujasiri, lakini kimsingi ni kwamba ameeleza maana nzuri, ndio maana kule pwani wanasema msenangu.
yani usena
Hata kuna nyimbo inaitwa Msenangu, yani mwenzangu, rafiki yangu, mbuya, rafiki wa dhati yule ambaye anaitwa comrade anaitwa mbuya kwa Kiswahili. Huyo mbuya huyo ndio msena.
Msena.
Lakini pia ukiumwa na nyuki au nyigu au mavu, yani wasp ama bee, kale kamshale ambapo wasp ama bee inaacha kwenye mwili wako ndio kanaitwa usena. Kale kamshale kale uking'atwa nta, kale kamshale kale kanaitwa msena au usena.
Na ukumbuke kanyuki akikudunga afa. Kanyigu atakudona tena. Nyigu kama mwanamume.
Nyigu
usena wake ni wa milele. Pa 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 paka ufe uzimie ama wewe umuue.
Yaani ulikuwa tu lazima
aseme hiyo.
Lakini si ndio hivyo. Nyuki afa.
Nataka niwapatie wasikilizaji pia na misemo ambayo unasikia mtu anakuambia kiuno cha nyigu. Nyigu yale mavu yani wasp. Kana kiuno huku kwingine panano, huku chini pakubwa, hapo katikati kiunoni chembamba. Ndio maana unasikia mtu anamsifu mwanamke kwa kumwambia una kiuno cha nyigu.
Aha.
Naam.
Na sasa ushaeleza hilo neno. Nyigu ndo mavu. Na mimi nakumbuka nikiwa mtoto niling'atwa na
akakuachia msena lakini.
Haya. Na pia kuna hili neno mpomoko. Tumelijadili wakati mwingine.
Kabisa.
Munene.
Juzi serikali imekuwa inapambana ikakwenda kafanya mkutano na idara ya mahakama. Kukapitishwa sheria inayolenga viwango vitatu vya afya ambayo mna SHIF. Ikapita. Sasa serikali ikajua kama hii imepita hata hii nyingine ya nyumba twaenda. Leo ta fimbo kichwani. Matarajio ya kupata kitu ambayo ulikuwa nayo sana, alafu ukaja ukaambulia patupu, ndio wanaita anticlimax. Na kumbuka hiyo climax ashakumsima tu, sitaki kuelezea kwa upande mwingine, ni upeo wa juu wa kitu chochote hata kwenye mapenzi. Na anticlimax inamaanisha ulichotarajia hakija.
Hakija faulu.
Aha.
Yes.
Na si lazima iwe hivyo, hata katika uandishi tunakutana na hadithi, unaandika hadithi inafika mahali kwenye upeo wa juu kabisa, alafu wahusika wengine wanaanza kufa.
Yeah.
Kwa hivyo katika hali ambapo unateremka sasa, wahusika wanabadilisha mandhari yao na utashi wao wa kazi, basi pale ndio mpomoko wa hadithi.
Aha.
Naam.
Na pia kuna hili neno mpokozi ambalo nimeliona kwenye kamusi, mkasema kwamba hili neno ni kama lina mjadala.
Ndio. Ndio. Lina mjadala. Lipo lipo halipo halipo.
Ehe.
Mpokozi ni mtu ambaye hata wewe mtazamaji umekutana naye au umemwona au amekufanyia kitendo. Mpokozi ni mwizi, lusu, pickpocket, mtu ambaye anakuja kinyemela nyemela akakuvizia akakudakia kitu bila wewe kutarajia, anaitwa mchopozi au mpokozi. Neno mpokozi linatokana na neno pokonya.
Asante.
Kwa hivyo ni neno ambalo linaiba etimolojia ya jina jingine kwa kitendo chake kwamba unapokonywa. Kwa hivyo anaitwa mpokozi na pia ni mchopozi kwa sababu anachoropoa. Kuchoropoa ni kutoa kitu ambacho kimefichika kwa kutumia ncha za vidole kama wanavyofanya wezi.
Aha,
Safi.
Naam.
Munene, una mfano?
Mimi nilikuwa nataka kuongeza hilo hilo kwa sababu zamani tulikuwa tunaenda kwenye matatu za namba 9.
Na mwizi?
Zamani zilikuwa zinaitwa Rosa. Wewe fanya makosa uweke hela zako mahali popote. Mpaka mtu alikuwa anasema siku hizi kama hutaki hela zako ziende, huo mfuko kitambaa cha ndani unakirarua waacha ngozi ili mchopozi atakapopenyeza vidole. Haya, kitu cha kwanza anachohisi ni ngozi. Wewe nduru, alafu anatoroka kwa sababu mara nyingi ulikuwa unatoka unakwenda kulipa nauli lakini huna lolote.
Yaani hiyo ndio formula umedevise.
Si tulikuwa ndio tulikuwa tumetafuta. We, unajua mara nyingi hutahisi, lakini akipata hakuna kitambaa cha mfuko.
Ataona hiyo shika.
Hata sio hivyo. Wewe mwenyewe kwanza unasikia mpapaso.
Hata sikia joto.
Unashangaa ananipapasa nani huyu?
Astaghfirullah.